Wewe sio mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Mwingine wewe kutabiriwa naona ukiwa na fedha, lakini fedha yenyewe uone iko wapi. Kila siku ukiamka ni alolo apeche au apeche alolo, hamna chochote. Amua mwanangu, amua. Mimi mwenyewe huwa nikimaliza kuhubiri hapa, nachukua ile mahubiri nasikiliza, alafu naomba. Sasa mimi tu ambaye yani ni Michael anamsikiliza Michael, alafu tena anamaliza tena naomba. Wewe ambaye hujanifundisha ulitakiwa uombe sana. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Hebu tusome hiyo Timotheo wa kwanza 1:18 mpaka 19. Tusome kwa sauti. 1 2. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii. Hebu sema maneno ya unabii. Naomba kama una Biblia usome na mimi, mtumishi wa Mungu. Ni aibu kutokusoma Biblia kanisani. Naomba turudie tena kama mwenye Biblia umefika. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Hebu sema maneno ya unabii. Anasemaje? Ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Vita nini? 19. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wamesukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Kwa habari ya nini? Huyu ni Timotheo na mwanaye. Anamwambia mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba. Huyu ni mtoto wa kiroho wa Paulo kama wewe ulivyo kwangu. Haleluya. Anamwambia kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Fight a good fight. Mungu asifiwe sana. Kanisa, Mungu asifiwe. Anamwambia yako maneno ya unabii. Hayo maneno ya unabii yaliyotangulia mbele yako yatakusaidia uvipige vita vizuri. Vita nini? Vita nini? Maneno ya unabii. Huyo aliambiwa maneno ambayo yatamsaidia kupiga vita njema, vita nzuri kwa ajili ya Injili. Kwa ajili ya nini? Alafu anampa tahadhari. Anampa nini? Anamwambia 19, uwe mwenye imani na dhamiri njema. Na dhamiri nini? Kwenye hayo maneno ya unabii ambayo Timotheo anaambiwa, maneno ya unabii ambayo yatamsaidia kuvipiga vita vizuri, anapewa jukumu, anaambiwa uwe mwenye imani. Uwe mwenye nini? Imani kwenye nini? Kwenye maneno ya unabii aliyoambiwa na baba yake wa kiroho. Wakati anamwambia yalikuwa bado hayajatokea, lakini anamwambia uwe na imani. Uwe na nini? Unajua maana imani nini? Nianze kwa maandiko. Warumi 10:17. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa lugha nyingine imani tunasema ni ule utii kwa kile ambacho Mungu alikisema. Unanisikia vizuri eh? Kuwa na imani ni kukitii kile ambacho Mungu alikisema bila kupunguza, bila kufanya nini? Mungu alisema, tazama nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo hata kama ukiwa kwenye matatizo unapita, ukilikumbuka neno la Mungu linasema mimi ni Mungu nikushikae kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Katikati ya hayo matatizo, amini ya kwamba Mungu atanishika kwa jina la Yesu. Anasema mimi ni Mungu nikusaidiaye. Wakati unaona hakuna msaada wa aina yoyote, rudi kwenye neno la unabii wa Mungu. Alitabiri nini kwenye maisha yako? Alisema nitakusaidia. Kwa hiyo yawezekana tangu kulipokucha, ulipoamka asubuhi, haujaona msaada mahala popote, haujaona msaada utatokea wapi mahala popote, lakini liamini neno la Mungu tu kwamba yeye ni Mungu wa kuwasaidia watu.
Haleluya. Yeye ni Mungu wa kuwasaidia watu. Mungu asifiwe sana. Anasema utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Utapita kwenye moto hautakuunguza. Nisikilize, haya maji na moto haya ni matatizo. Unasema vizuri, hizo ni dhiki, hizo ni taabu zinaweza kumpata nini mtu. Mungu anasema utapita kwenye maji ya kugarikisha hayatakuangamiza. Mwanangu nisikilize, nimekuja jioni ya leo nikwambia kwamba usiucheleweshe unabii wa Mungu aliye hai. Matatizo unaweza ukapitia, lakini mwamini Mungu amesema matatizo hayo hayatakufanya wewe uzame katika jina la Yesu Kristo. Utapita lakini hautazama. Wewe unatakiwa uendelee mbele tu katika jina la Yesu Kristo. Unisikie mwana Mungu aliye hai. Wewe ni mbegu ambayo ikitupwa inaoza tena katika jina la Yesu, na ikioza inamea tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo anasema uwe na imani. Uwe na nini? Unajua mtu ambaye sio mtii kwenye mambo ya Mungu maana yake hana imani. That is a very simple definition. Mtu ambaye hana utii kwa Mungu maana yake hana imani kwa Mungu. Kwa sababu huwezi ukawa na imani kwa Mungu na usimtii. Kwa ukimtii Mungu maana yake unamwamini yeye. Mtu mmoja wa kwanza kwenye Biblia ambaye alikuwa ana imani na Mungu ni Adamu. Akumtii Mungu yule jamaa na mke wake. Lakini haya mambo leo yanaendelea pia. Kuna wanadamu kama sisi hawamtii Mungu na hawana imani na Mungu. Hawana imani na nani? Hawana imani na Mungu. Lakini anamwambia katika maneno ambayo nimekutamkia ya unabii hayo, mwanangu Timotheo, sio uwe na imani tu. Unatakiwa uwe na dhamiri njema. Hebu sema dhamiri njema. Rudia tena. Unaweza kurudia kwa sauti tena, mwana Mungu?
Dhamiri njema.
Dhamiri njema. Sasa hiyo neno dhamiri njema, ngoja niifungue hapa. Timotheo 1:18, 19. Ngoja niifungue hapa. Nisome kwenye toleo moja hivi, kwa sababu tunajifunza. Si ni sawa, tumishi wa Mungu? Nisome kwenye toleo moja hivi. Wenye Biblia za TKU mfungue tusome pamoja. Wenye Biblia TKU, Biblia Habari Njema na Neno, fungua tusome pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo Timotheo wa kwanza 1:10-19 nikitumia TKU. TKU inasema hivi: Timotheo, wewe ni mwanangu mwenyewe kwa sababu ya ushirika wetu wa imani ya kweli. Wa imani ya nini? Imani ya nini? Kwa kitu kinachomfanya mtu pia wewe au mtoto wako wa kiroho, sawa, ni vile ambavyo mko pamoja kwa habari ya imani. Kwa habari ya nini? Ukisoma vizuri kwenye Matendo ya 16 utapata vizuri habari za Timotheo na Paulo. Mungu asifiwe sana. Anasema ninayokuambia kuyatenda yanakubaliana na unabii ambao ulisema juu yako hapo zamani. Hapo nini? Anasemaje? Nataka uukumbuke unabii huo na kupigana vita vizuri vya imani. Hebu sema uukumbuke unabii.
Ukumbuke unabii.
Rudia tena.
Ukumbuke unabii.
Kwa hiyo hata mimi jioni leo nakwambia mwanangu, ukitoka hapa ama bado ukiwa hapa hapa, kumbuka unabii ambao mimi binafsi niliwahi kukutamkia, ama kuna mtumishi fulani aliwahi kukutamkia. Unanisikia vizuri eh? Unanisikia vizuri eh? Ukumbuke ili uweze kupiga vita vizuri vya imani. Unajua kuna wakati mtu anaweza akahisi labda wachungaji wanaochunga makanisa hawapitii shida au hawapitii matatizo. Mwana Mungu sikiliza, tunapitia. Sawa eh? Kuna wakati tunalia kama unavyolia wewe. Kuna wakati na sisi tunaweza kujikuta hatuoni njia, twende wapi, tuishie wapi, tuelekee wapi, hatuoni. Kuna wakati kwa sababu ya dunia hii ilivyo na usanzani, ilivyo na nini. Unadhani ni nini kinatufanya tuendelee mbele? Ni ule unabii tuliwahi kutamkiwa. Kwa utakuja kuona mwanangu, unabii sio jambo la kusahau, sio jambo la kulidharau, sio jambo la kulichukulia kawaida. Ndio maana kwenye channel kule nafundisha, na sijajua ni wangapi ambao mmesoma kule. Naamini mngesoma mngenikata vile vi emoji nione kama umesoma. Sasa sijui kama watu wenye simu kuu mmesoma ndio sijajua.
Lakini naamini ukienda kusoma kule utakutana na kitu ambacho nakizungumza hapa. Kwenye unabii mwanangu, huwa tunaangalia kitu bora ambacho kimekaa kwenye matope. Hakuna nabii yote ambaye anaangalia matope kwa mtu. Nabii yote huwa anaangalia kitu chema kilichokaa kwenye uchafu, na kile ndicho ambacho anakitafuta ili akipate, amuoneshe mtu kile alichonacho, ili huyo mtu asiende kwenye matope, ili ainuke aende wapi? Mbele. Mungu asifiwe sana. Ndio maana utashangaa kuna watu wanasema manabii wa siku hizi wanalea watoto wa kike ni wauni, wanalea vijana wa kiume ni wauni, ama yule nabii watu wake wote ni wauni. Sio kwamba nabii haoni, anaona. Sio kwamba ajui wanawe wana tabia gani, anajua. Ila hebu sema hey, kuna kitu bora ndani yao wale bado hakijatokea, anakazana awaoneshe. Siku akija kukijua hawatarudi nyuma tena, wataambatana na hikyo katika jina la Yesu. Ndio maana Samsoni anaandika, anasema asali inaweza ikapatikana kwenye mzoga. Yule ambaye amekatiwa tamaa na watu, yule ambaye watu wamemchoka, yule ambaye watu wameshindwa kumpa ufumbuzi wa maisha yake, akaja mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuona, Mungu amempa neema ya kumsikia Mungu vizuri. Watu wakamwambia huyu afundishiki, huyu haelezeki, huyu asaidiki. Yeye hata wasikia wale wanadamu, kwa sababu hana msaada wa kumsaidia. Yeye atamsikiliza Mungu aliyemuumba yule mwanadamu, na yule mwanadamu atasaidika na atakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Nabii wa kweli haangalii madhaifu ya mtu. Genuine prophet haangalii madhaifu ya mtu. Nabii wa kweli. Nabii wa kweli ashangilii anguko la mtu. Nabii wa kweli ashangilii udhaifu wa mtu. Nabii wa kweli anatafuta dhahabu iliyojificha katikati ya uchafu ili ailete, ili yule mwenye uchafu aione dhahabu aliyobeba, asiye kwenye uchafu tena, kwa jina la Yesu. Unanisikia vizuri? Kwa nini watu wengi tunakosea? Ni kwa sababu hatujajijua sisi ni wakina nani. Laiti ukijijua wewe ni nani, umebeba nini, na duniani ni watu wangapi wanakutaka, you gonna change your lifestyle. Utabadilisha namna ya maisha yako. Na kwambia kweli, watu wengi leo tunafanya ujinga ambao hata tukiufanya mbele za watu watatushangaa, lakini kwa sababu hatujajijua sisi ni wakina nani. Lakini haya ni maombi yangu mbele za Mungu aliye hai, kanisa la PAC Chinangali, tujitambue, tujielewe, ili tuwasaidie watu kwa jina la Yesu, ili Mungu atuamini, ili kwa habari kuwasaidia watu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nakwambia ukweli, Mungu Yesu Kristo hajawahi kuchagua watu ambao walikuwa wamekamilika. Petro alikuwa ni mvuvi, lakini muongo muongo, mtu ambaye anaweza akakufitinisha na wenzako, mtu ambaye aliwahi kumkana Yesu, lakini Yesu ndo akamchagua akamfanya kuwa askofu wa mitume wengine. Hivi unanisikia vizuri? Mwingine ni mtoza ushuru, angekuwa leo ni TRA ya leo, maana yake ni mwizi mwizi tu, dhuluma za kutosha, lakini Mungu akamuita. Mungu hakuangalia ule wizi, Mungu aliangalia kile ambacho shetani ameficha ndani yake. Mungu akataka kitoke ndani kiuguse ulimwengu. Mwanangu nisikilize, change your mind kwa jina la Yesu. Badilisha ufahamu wako mwana Mungu. Acha kujiona wewe ni wa kawaida. Acha kuendelea kwenye dimbwi la uovu. Acha kuendelea kwenye dimbwi la makosa. Change. Mwambie Mungu nisaidie. Mungu anakuhitaji wewe. Mungu hahitaji mtu mwingine. Mungu anakuhitaji wewe. Yaani wewe unayejiona wewe hauwezi, ndio Mungu anakuhitaji wewe. Unanisikia vizuri mwana wa Mungu? Anasemaje? Ukumbuke unabii. Ukumbuke nini? Na kupigana vita vilivyo vya imani. Kwa hiyo ukiona wachungaji wanaendelea mbele ni kwa sababu wamekumbuka ule unabii waliotabiriwa, walionenewa na mababa zao wa kiroho. Wakati Mungu anaanza kuniita, alianza kunionyesha navua samaki. Huyo Kizaveli Ndui aliyekuja hapa, yule kijana mchungaji yule, nikauliza rafiki yangu, nimeota nafua samaki bwana. Akaniambia Mungu anakuita kwenye wito, jiandae, hayo ni maandalizi ya huduma. Nimekaa kidogo nikaota ndoto, majoka mawili yanakuja yamebeba watu mgongoni wengi sana. Walipofika kwangu wakawa ni watu, wakapiga magoti wakasema tunaomba utulee.
Nikamwambia, akaniambia Michael.